Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital. Ni siku nyingine tena, ni Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2016. Tunakutana hapa katika studio za MCL Magazetini kukupa dondoo ya habari ambazo zinakuwa zimepewa uzito katika magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Na moja kwa moja nikupeleke katika upande wa kurasa za mbele za gazeti la Mwananchi, na leo habari kuu ni pamoja na Membe amjia juu Rostam Aziz katika sakata la mbio za urais kuelekea mwaka 2020. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari nyingine ni kuhusiana na Ndugai amtaja tena Masere, wabunge watofautiana. Undani zaidi wa habari hiyo ukipata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari nyingine ni serikali ya watoa hofu wenye maduka ya fedha. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Ukiachana na upande wa gazeti la Mwananchi, sasa tutazame kwa upande wa gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo, na habari kuu ambazo zimeandaliwa katika upande wa gazeti hili ni kamati ya bunge ya itahadharisha serikali kuhusu uhaba wa chakula nchini. Habari hiyo kwa undani zaidi gazeti la Thecitizen linakupa habari hiyo. Na habari nyingine ni Membe asema ni wakati wa kujadili hali ya uchumi wa nchi. Kauli hiyo ameitoa jana jijini Dar es Salaam. Ni kwa namna gani na ni kwa nini Membe ametoa kauli hiyo? Gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Na habari nyingine ni Ndugai atetea uamuzi wake wa kumrejesha nyumbani Stephen Masere. Hii ni habari ya mwendelezo na undani zaidi wa habari hiyo kuhusiana na sakata la spika wa bunge la Afrika ambaye ni Stephen Masere. Kwa undani zaidi utanufaika na gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo. Habari nyingine ni upande sasa wa gazeti la michezo. Gazeti la Mwanaspoti ni kuhusiana na usajili wa Boko hatari tupu. Gazeti la Mwanaspoti linakupa undani zaidi juu ya usajili wa mchezaji huyo. Habari nyingine ni Mwanaspoti la tua kwa Samatta Genk kwa mahojiano zaidi. Undani zaidi wa mahojiano hayo ambayo yamefanywa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na mshambuliaji huyo wa klabu ya Genk. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo utanufaika zaidi na habari hiyo. Habari nyingine ni kuhusiana na Simba ya mwaga not kuiua Yanga. Gazeti la Mwanaspoti linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Na dili la Makambo laendelea kuibua utata. Gazeti la Mwanaspoti linafunga kwa habari hizo katika ukurasa wa mbele wa habari zake kwa siku ya leo. Zaidi ya hapo ni kutakie usomaji wa magazeti haya, pia ufuatilie gazeti la Mwanaspoti ambalo limekuwa na uchambuzi na makala mbalimbali za michezo kwa ndani na nje ya nchi. Pia kwa upande wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo linakuwa lina jarida maalum ambalo linakuwa na makala mbalimbali za burudani kwa hapa nchini. Zaidi ya hapo nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa MCL Digital. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube na ufuatilie katika mitandao yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Hadi wakati mwingine nikutakie asubuhi njema na usomaji mwema wa magazeti haya ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Bye bye.
Subscribe MCL Digital.